Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Paul Makonda alikuwa mgeni rasmi kwenye mkutano wa Baraza la Michezo la Taifa. Mkutano uliowakutanisha viongozi wa vyama na mashirikisho ya michezo nchini, na miongoni mwa vitu ambavyo amezungumza, ameweka msisitizo kwa wale ambao hawafuati taratibu. Hapa ilifika wakati wa kuzungumzia sakata linaloendelea katika chama cha mpira wa kikapu nchini, ambapo rais wa sasa ni Hasheem Thabeet. Kwa nini hajakabidhiwa ofisi mpaka sasa?
Juzi nilikuwa naongea na benki moja kuiomba isapoti basketball, wakatuambia walishafanya, ila waliamua kujitoa baada ya fedha zao kuwa zinaliwa kiholela. Na nimeambiwa hata watu wa basketball, sijajua kama hivi mtendaji mkuu yuko hapa, ndio mtendaji mkuu pale ni katibu, si ndio? Una muda gani pale? Na miaka 4. Hebu pelekeni microphone jamani, mimi namaliza kama mambo mengine mapema hivi.
Na miaka 4 mheshimiwa kuwa katibu mkuu.
Okay. Na katiba yenu mna mwongozo koje?
Katiba yetu inaruhusu kiongozi kwa nafasi moja kuwa si zaidi ya vipindi viwili.
Kwa nafasi moja si zaidi ya vipindi viwili.
Ndio mheshimiwa.
Sawa. Na pale muundo wenu mna katibu mkuu na nani mwingine?
Kuna rais, makamu wa rais, katibu mkuu na katibu mkuu msaidizi. Alafu chini nafasi za watendaji ni makamishna.
Hiyo benki wakati na sponsor ulikuwepo?
Nilikuwepo mheshimiwa.
Na kwa nini waliamua kupunguza?
Kulikuwa na changamoto ya maombi tofauti tofauti kupitia mchezo na tulishachukua hatua ya kumsimamisha makamu wa rais kipindi kile.
Haya. Kwa nafikiri mnaweza mkapata picha ya kwamba sijatunga, si ndio jamani? Ndio nasema kwamba mnapokuwa wazi hata wale sponsor wanakuwa wako tayari kufanya nini? Kuwapa fedha. Sasa na sasa imechaguliwa juzi wapya. Wote wapya wamekuja?
Ndio mheshimiwa.
Au wamekuja nani na nani?
Watatu wapya na mimi nimebahatika
Umekomalia kiti.
kupewa ridhaa na wanachama.
Aya, mpya mwingine nani ambaye yuko pale?
Niko na mheshimiwa rais wangu hapa na katibu msaidizi.
Okay. Aya, ndio katibu wako msaidizi. Katibu mkuu msaidizi.
Ndio mheshimiwa.
Aya, swala la ofisi nani anamiliki? Taarifa nilizonazo na nimezipata kutoka kamati ya bunge ya kwamba mpaka jana waheshimiwa wabunge wananiambia shirikisho la kikapu halijakabidhi ofisi kwa waliochaguliwa. Ni kweli?
Ni kweli mheshimiwa, ni kwa sababu ya kupishana mazingira ya kazi.
Sasa imefikaje kwa wabunge kama jambo la kwenu tu la internal communication? Hebu mpe rais wako nipate kusikia.
Asante.
Jamani, huku kwenye michezo mmeingiliwa eh? Rais wa kikapu, kwa nini huna ofisi mpaka sasa hivi?
Habari zenu ndugu wa Tanzania. Mimi naitwa Hasheem Thabeet. Nimechaguliwa juzi kuwa rais wa Basketball Tanzania. Nimejaribu ku reach out kuhusiana na hivyo vitu, nimeambiwa niwape siku kadhaa kuweza kujiandaa kukabidhi ofisi. Kwa hiyo nasubiri.
Hebu mrudishe microphone katibu mtendaji mkuu. Hayo ni maelezo ya kupishana kweli, kwamba mmepishana ratiba.
Hapana mheshimiwa, na aliyekuwa rais aliyepita anafanya kazi Dodoma ambaye
Wewe ndio mtendaji mkuu. Mimi nilivyoteuliwa kuwa waziri wa habari, sanaa, michezo na utamaduni, na babangu Profesa Kabudi akateuliwa kuwa waziri ofisi ya Rais kazi maalum, shughuli ilibaki kwa mtendaji mkuu, katibu mkuu wa chama, nani wa wizara. Nadhani hata nyinyi kwenu inakuwa hivyo. Yeye ndo anaandaa makablasha na nini na makabidhiano, si ndio jamani?
Hasa inakuwaje yeye ndio mwenye ofisi, kwa hiyo hata wewe una ofisi?
Mimi ni mtendaji mkuu, lakini mwenye dhamana ya shirikisho ni yuko kwa Mheshimiwa Rais ambaye alikuja kwa ajili ya ukabidhi, lakini kwa bahati mbaya Mheshimiwa Rais wa sasa alikuwa kambini Zanzibar, kwa hiyo wakapishana. Kwa hiyo wamekubaliana watakutana tena Jumapili.
Mbona kama wewe unapokea oda sehemu tofauti? Au nianze na wewe kukung'oa?
Hapana mheshimiwa.
Kwa sababu unaanza kunipa picha ya mgogoro ambao unaanza kunipa picha ya mgogoro uliopo kabla ya mgogoro wenyewe. Kwa nini hayo maelezo asingekuwa ameelewa rais wako wa sasa? Sasa angesema jamani, angekuwa ameelewa rais aliyeshinda, sasa angesema tu kwamba tunaendelea na utaratibu, nimewasiliana na rais mwenzangu chini ya utawala wa mtendaji wetu mkuu, tunafanya lojistiki, siku fulani tutakabidhiana ofisi. Kwa nini wewe una majibu tofauti?
Samahani mheshimiwa, kwa mujibu wa katiba anapokuwa Mheshimiwa Rais hayupo, makamu wake yupo, makamu wake anayo hii taarifa. Kwa bahati mbaya hayupo hapa, yupo Ufaransa, lakini anayo taarifa.
Sasa leo lini?
Leo ni Ijumaa, Mheshimiwa Rais.
Kama Jumatatu ofisi haijakabidhiwa, unaanguka wewe kwanza.
Nimepokea maelekezo.
Mzee, huku ni kwingine, msikanyage huu waya. Kwa sababu taarifa nilizonazo pia inafika hatua vyama vingine kwa sababu ya kumfahamu rais wa shirikisho. Kwa mfano, una maelekezo ya kutuma email nchi fulani kwa ajili ya maandalizi ya mahusiano kati ya nchi yetu na wao.
Tayari nimeshatuma email ya utambulisho makao makuu ya FIBA na makao makuu ya FIBA Afrika na makao makuu ya FIBA duniani.
Kwa rais wako yeye unawasiliana, yeye hana access, hajui kinachoendelea. Kwa sababu control zote unazo wewe.
Nimeshawakabidhi email zao.
Umewakabidhi lini? Hebu mpe microphone rais wako. Rais, una access na kuelewa kinachoendelea kwenye shirikisho unaloliongoza?
Kama alivyojielezea hapa katibu kuwa former president ana kazi nyingine huko, kwa hiyo ilikuwa swala la kukutana na wao. Kwa hiyo mimi sina, nilipo reach out waliponiambia hawako free mpaka tarehe fulani, nikasema nisubiri.
Sasa unaona picha ilivyo. Sasa namna hii unategemea kutakuwa na uhai wa basketball? Viongozi mnanielewa lakini jamani? Yaani namna hii maana yake hata uhai wa mpira wa basket yuko mashakani. Sasa wewe fikiria, mtendaji mkuu anatuma email, rais aliyoko pale hajui hata email iliyotumwa, hajui hata waliotumiwa, na yeye hana access ya kuona kinachoendelea. Tafasiri yake sasa, wewe utakuwa na ripoti kwa mtu ambaye amemaliza muda. BMT mna masaa 24, hatua zichukuliwe. Jambo la nne ambalo ni sehemu ya picha hii, wako watu wamemaliza muda wao na bado wanashikilia ofisi sio zao, kwa sababu ya siasa ya ushindani. Mmoja ameshindwa, aidha wanashikilia hizo ofisi au wanaharibu kila kitu kilichokwisha kujengwa kwa ajili ya michezo hiyo, ili tu yule aliyeshinda asifanikiwe. Ndugu zangu, naomba niwahakikishie, sitakuwa na haya kwenye mtu wa aina yoyote ile Aliyeshindwa kufanya majukumu yake ikapelekea wanachama wakaacha kumchagua, alafu akatumia uzoefu aliokuwa nao na kuijua ile taasisi kuanza kuikwamisha. Wengine wanaenda mbali zaidi, anatuma mpaka na email kwa jina tofauti kwa sponsors kuambia msiwafadhili hao.